Jamani, jitu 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 la ajabu.
Nimekuja ghafla na hata hivyo nina jambo zito sana.
Lipi hilo? Mbona unanitisha?
Na kweli ni jambo la kutisha haswa, maana baba yako amenitokea mimi, tena amenitokea kichawi, na nimebaini kabisa baba yako kweli mwanga.
Mbona unanitisha?
Sikutishi, nakwambia ukweli. Na hata hivyo amenitokea kwa kichawi ghafla na amenikanya vya kutosha. Ameniambia nisishiriki jambo lolote kuhusu wewe na nisiwe karibu na familia yake kiujumla.
Hivi unasema kweli dada?
Ni kweli mdogo wangu, maana nilichokiota ndicho kilichotokea.
Kuhusu jambo hili tunapaswa tumwambie mjomba, maana si jambo la kawaida hata kidogo.
Hapana, haipaswi kumwambia mjomba, maana alitukemea tukae mbali na ushirikina.
Sasa itakuwaje? Maana dada, jambo si dogo hili.
Ni kweli, lakini ndo hatuna jinsi, maana mjomba kashakataa.
Sawa.
Tafadhali usije ukamwambia mjomba kwa siri, maana wewe nakuelewa wewe.
Sawa.
Sawa, kanichukulie maji.
Na wewe dada kwa kutuma.
We nawe si ukoje siku hizi?
Lakini mimi tokea mwanzo huu wa msaada wangu mkubwa ni kwako. Nani, hakuna mtu mwingine wa kunisaidia zaidi yako. Sina mtu mwingine wa kunisaidia.
Najua mimi kwa kuwa nailinda sana nafsi yangu sasa na uoga umenijia. Kwa hiyo kuhusu swala tena la kukusaidia wewe kwenye majambo yale ambayo tulipangana, kweli nilikuahidi, lakini yamenishinda. Na hata hivyo hapa sina uwezo wa kukaa muda mrefu, maana nahisi muda wote anaweza akatokea tena hapa. Kwa heri.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma.
Tongile baba
Joka.
Naam.
Mimi natoka naelekea kambi ya pili. Hivyo naomba muwe makini sana na hapa.
Sawa, na unaenda na kurudi?
Eh, nitarudi. Naenda tu kuangalia mazingira ya kule. Si unajua hali ya kiongozi sio mzuri.
Naelewa.
Na kuamini sana. Kuwa makini na mazingira ya hapa.
Ah, niachie mimi.
Ndondo ndondo
Fadha vipi? Mbona mgumu mgumu hivyo?
Na taarifa, baba yako amekuja na anahitaji kuondoka na wewe.
Basi itakuwa vizuri. Maana mwenyewe nilikuwa na hamu kweli kwenda kwa baba. Miaka yote nipo nawe baba mdogo. Basi kama amefika, twende.
Ulikuwa unasemaje?
Nimesema hivi, hata aje na magari mangapi, siwezi nikaenda kwake. Miaka yote alikuwa wapi? Leo hii anataka yeye niende kwake. Siwezi kunyanyua mguu wangu hapa kwenda huko nyumbani kwake anapopataka yeye. Mimi siendi.
Dada samahani. Nimeamua kutoa kidogo kando ya nyumbani kwenu ili niweze kuzungumza nawe kwa umakini na unielewe. Nimekwenda kwa mtaalamu na nikamwelekeza kila kitu kuhusu azima la ndoto yako, na ameniambia kwamba nimwachie alifanyie kazi, na baada ya kunipa majibu sahihi inabidi mimi nikupeleke pale. Sijui umenielewa vizuri. Na lingine sasa, kwa kweli jambo ni la kwako, Na naijua familia yako na mjua mjomba wako jinsi alivyo. Amejiona ni mtu ambao kama vile yuko sawa vile, kajitosheleza. Sawa eh? Usijaribu kumshirikisha kwa lolote kwenye hili mpaka tuhakikishe utafiti wetu tumeupatia ufumbuzi.
Niseme mimi nashukuru kwa hilo, kwa sababu kwa milolongo iliyokufanyia huko nyuma tulipotoka ni mikubwa sana.
Kama ukienda kampe taarifa hizi, mwambie kasema aendi na hatokuja.
Swadakta kabisa. Hapo ndo nilipokuwa napata kamia. Simamia hapo hapo. Hata mimi nimetoka kulumbana nayo. Amekuleta tangia upo mdogo mpaka sasa umekuwa. Nahitaji nile matunda yangu kutoka kwako. Hawezi kuondoka na wewe. Nitafanya hali na mali. Simamia uliposimamia mwanangu.
Basi hilo halina tatizo. Fikisha salamu.
Mimi nipo pamoja na wewe bega kwa bega.
Waliamini ushirikina wakafanya mambo sonamana. Waliamini ushirikina wakafanya mambo yenye rana.
Lakini umeamua kuya cancel yale na kunisaidia mimi. Mimi niseme nashukuru.
Hakuna shida. Lakini pia nikushauri kitu. Katika maisha ambayo tunayoishi dadangu, kila mtu anatakiwa uwe kama ndugu yako. Kila mtu anatakiwa uishi naye kwa usawa. Kwa jinsi ulivyonifanyia mitikasi mitikasi mibaya, mimi ningekuwa na kinyongo nisingekusaidia. Lakini nimefanya yote kwa sababu naamini kwamba kila binadamu kwangu ni ndugu. Na kila mtu anayekuwa na shida anapaswa kumpa msaada kama una uwezo wa kumsaidia. Ndivyo nilivyoamua mimi kufanya.
Mimi niseme asante kwa hili. Na Mungu atakubariki kwa yote unayonifanyia mimi. Na utakapopata hilo jibu sahihi utanifuata kama hivi na kunielekeza. Mjomba, niamini sitamwambia chochote.
Haya basi sawa, mimi ni hilo tu. Mimi naondoka zangu.
Asante.
Yupo wapi?
Amesema hahitaji hata kukuona.
Itakuwa umenywesha sumu mwanao?
Hapana, wala sijatumia nguvu kubwa. Na amesema hahitaji hata kukuona, na kama utafika nyumbani kwake anaweza akakuua.
Wewe na mwanao si umeamua tucheze ngoma? Na tutaicheza. Ila nakuahidi ndugu yangu, sitatoa mguu hapa mpaka nampata mwanangu.
Ananisikia tu, hawezi kunitoa kwenye mipango yangu hata mara moja. Na akifanya masiala nitaanza na yeye.
Kaka, wewe ndio tegemeo letu ambaye tunakutegemea. Wewe ndio mkubwa wetu. Ukituangusha wewe, sisi hatujui tutaenda wapi, kwa sababu wewe ndio tunaokuangalia kwa macho mawili, na hatujui tutafanya nini ukitutenga wewe. Tunaomba msaada wako kaka, na kama unavyojua kiongozi wenu hatupendi, na ndio maana tumeamua kuja kujitenga huku nje na himaya yenu.
Nalitambua hilo. Na tambueni kwamba nawapenda sana, na jukumu la kuwalinda ni jukumu langu, na niko tayari kuwalinda kivyovyote vile. Msijali kabisa kuhusu hilo, na ondoeni shaka kabisa. Kuweni na amani tu.
Kaka, kiongozi wenu nimefanyia kitu kibaya sana, na ndio maana anaumwa. Saa yoyote, muda wowote utasikia amefariki, maana Ubaya kulipwa kwa ubaya.
Nalitambua hilo. Hata siku naingia kwa kiongozi, mimi nilikuona. Na nilitambua kabisa unakuja kufanya wajibu wako. Haikunishangaza sana ile hali ya kiongozi kubadilika, maana nilijua kabisa kazi yako imeshatimia. Na niwaambie tu kitu. Natafuta njia mbadala ya kurudi duniani.
Ha?
Eh.
Unasema kweli kaka?
Wala msijali kuhusu hilo. Muda mchache tu kutoka sasa tunarudi duniani na tutaishi maisha ya furaha sana huko duniani.
Sawa kaka, tumekuelewa.
Ah, hivi Ngwena yupo?
Ah, labda atakuwa ndani.
Ngwena! Nyinyi mnaweza mkaenda.
Mimi ni mwema kama wewe. Naomba unipatie kwa kitabu.
Siwezi kukupatia kitabu kwa sababu kitabu ni haki yangu na kitabu ndiyo tiba ya watu wangu.
Mimi sijui kama haki yako. Naomba kwa kitabu. Ulivyokifungua kwa kitabu, mimi nilijua kama ukifungua kwa kitabu. Na naomba kwa kitabu, kuna watu wangu wanaumwa sana. Naomba uwasaidie, naomba kwa kitabu.
We hujue, usijue, kitabu sikupi kwa sababu kitabu ni zamana yangu na mimi ndiye nilipewa mamlaka ya kukificha na kukihifadhi kitabu hiko. Siwezi kukupatia kitabu.
Naomba kitabu.
Sikupi kitabu.
Nitakuja kwa njia nyingine. Sasa hivi si umeninyima kitabu?
Njoo jioni, usiku, swabaha, lakini kitabu sikupi.
Ngoja tuone panapovuja.
Mimi nitapaziba.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi furaha nilotegemea? Maji kisimani, cha ajabu anatembea. Sina amani tena, sina amani tena, sina amani tena, sina amani tena. Huyu mzee asota juu kimtaja jina lake mara ghafla anatokea. Huyu mzee arumbaka mkamwana wake ni aibu na fezea. Jamani, jitu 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 la ajabu. Jamani, jitu